Ukiachana na mfululizo wa ajali za ndege ambazo nimekuwa nikikupatia kila wakati, and takriban saizi hii ni kama wiki ya pili nimeweza kukupatia matukio ya ndege kama sio matano basi manne. Bana, sasa tuko na taarifa ambayo pia imeweza kutokea kuhusiana na ajali ya treni ambalo limeweza kupata ajali na kuna baadhi ya watu pia ambao wameweza kupata majanga licha ya ajali hiyo kuweza kutokea. Sasa treni iliyokuwa ikisafiri kutokea Sigmaringen kuelekea Ulm kusini mwa Ujerumani imeweza kupata ajali mbaya zaidi Jumapili jioni karibu na mji wa Riedlingen, jimbo ambalo linafahamika kwa jina la Baden. Ajali hiyo pia iliweza kutokea majira ya saa 12 jioni kwa saa za Ujerumani na kuweza kuhusisha takribani watu 100 waliokuwa ndani ya treni hiyo. Sasa kwa mujibu wa taarifa rasmi, watu watatu wameweza kufariki dunia wakiwemo dereva wa treni hiyo na mfanyakazi wa kampuni ya reli anayefahamika kwa jina la Deutsche Bahn, huku zaidi ya watu 50 wakiweza kujeruhiwa na wengine 25 kati yao wakiwa katika hali ya mahututi. Magari ya dharura na helikopta ziliweza kutumwa kwa haraka kabisa kuweza kufanikisha uokoaji, kwani baadhi ya mabehewa yalikuwa yameweza kupinduka kwenye maeneo ya miti miti na milimani huko. Chanzo cha ajali hiyo pia kinaweza kufanyiwa uchunguzi, lakini maafisa wa usalama wanasema kwamba huenda mvua kubwa na maporomoko ya ardhi viliweza kuchangia tukio hilo la serikali ya Ujerumani, ikiwemo kansela huyu anafahamika kwa jina la Friedrich Merz imeweza kutoa pole kwa familia ambazo zimekwisha kupata majanga, lakini pia waathirika wote na kuahidi uchunguzi wa kina kuweza kufanyika. Sasa hii ni ajali kubwa ya treni nchini humo Ujerumani, ikiweza kuzua maswali juu ya hali ya miundombinu ya usafiri na hali ya hewa ambayo pia imekuwa ikibadilika kwa kasi. Shirika la reli la Deutsche Bahn limeahidi kushirikiana kikamilifu na vyombo vya uchunguzi. So shirika hilo limeamua kuweza kuwa na tunaweza kusema jitihada za hapa na pale ili kuweza kubaini chanzo kikubwa kabisa cha ajali hiyo ambacho kimeweza kusababisha. Takriban watu 100 walikuwa wanapatikana mle, lakini pia tumeona watu 50 wametoka mle, watu 25 wengine wakiwa hoi kabisa taabani. Tuendelee kusubiria kwamba endapo kutakuwa kuna taarifa yoyote kuhusiana na vifo, labda tutaweza kukuletea moja kwa moja kama vitaweza kuongezeka, kwa sababu tunaambiwa kwamba dereva pamoja na msaidizi mmoja wa treni hilo wameweza kufariki moja kwa moja pale pale, lakini watu 25 wako katika hatari ya umauti, yani wako katika hali mbaya tunaweza tukasema, ila wengine 50 hawa wako tu kawaida, yani sio majeraha makubwa ya kutisha kiasi hicho, ila treni hili lilikuwa lina zaidi ya watu 100 ambao walikuwa wanafanya safari zake za huko huko nchini Ujerumani. Sababu kubwa kuu mbili ambazo zimekuwa zikiwekwa wazi ni kuhusiana na hali ya hewa. Imeonekana kumekuwa kuna mvua nyingi sana ambazo zimekuwa zikinyesha kutokea huko Ujerumani, lakini pia maporomoko ya ardhi. Inaonekana ardhi ya kule kumekuwa kuna tatizo kidogo na ndio maana imeweza kusababisha. So baadhi ya behewa ambazo zimeweza kupata hitilafu na kuweza kuporomoka, baadhi ya magari pia ya kutoaji misaada kutokea huko huko Ujerumani wamekuwa wakiendelea kufanya jitihada za kuweza kuokoa watu wengi zaidi na kuweza kuwafanya wawe poa kabisa, kuweza kuwapeleka hospitali na vitu vingine kibao. So kama kati ya hao 25 ambao tumeweza kuambiwa wako mahututi kabisa, kama lolote litaweza kutokea, basi Sawasawa Digital tutakuwa kwanza kabisa kuweza kupatia updates ya kile kitu ambacho kinakuwa kinaendelea kutokea huko. Endelea kutufuatilia kwenye YouTube yetu channel, bila kusahau pale Instagram, Facebook, X, kote huko wanatupata kama Sawasawa Digital. Ciao.